Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mashekhe wenyewe wanajiona tayari wanaweza kumtoa mtume motoni wakamweka peponi, na wa peponi wakamtoa wakamuingiza motoni. Yaani ndio imekuwa wenyewe ni watukufu tayari. Kazi yao kuwatia watu, kuwavunja watu moyo, kuwanyanyapaa watu. Hii jambo halipo katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikiliza, kuna mama mmoja anaitwa Mraatul Ghamidia. Kisa chake ni kirefu, dakika moja tulikimalizie. Kirefu lakini tufanye kwa dakika moja kitaeleweka. Huyu Mraatul Ghamidia, mwanamke mmoja anaitwa Ghamidia au kutoka Ghamidia, whatever the case, vyovyote tunavyotaka sema hivyo. Huyu dada alizini, na alipozini ile akili ya kufikiria sasa nimezini hapa hivi siwezi kusamehewa kweli, ile ambayo niwaambia kwamba mtu akifanya dhambi akifikiria Mungu akafikiria Qur'an asitolewe huko, akifikiria vipi, nikaenda kwa mtume kumuuliza hili jambo langu, nikaenda kuomba hukumu na nini nini, sasa nikapata afadhali, mimi ngoja niende kwa mtume. Mraatul Ghamidia, jamaa ya jamaa, Mraatul Ghamidia akaenda kwa mtume kuonesha kwamba mtume alikuwa anapokea mtu yeyote. Maana kuna mashehe mtu akija analewa, wewe mlevi wa nini kwa shekhe mlevi sana, shekhe mlevi wa nini hapa? Shekhe mzinifu. Mtume anapokea mzinifu ofisini, msikiti wa Madina. Mwenyezi Mungu awajalie mfike Madina inshallah. Tena kila mwaka ikiwezekana mtembelee msikiti wa Madina, mumtembelee mtume. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Mtume anampokea mwanamke, sio msikiti wa Rewe, msikiti wa Madina, mzinifu anapokelewa ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anapofika pale anambia Rasulullah, amda alayya alhukma la faqad zanaitu, Mtume pitisha hukumu juu yangu, mimi nimezini. Mtume fa a'rada anha, Mtume akasema, akajifanya kama hajasikia. Mtume akaendelea na jambo lake hivi na hivi na nini. Sasa akasema mimi mtume nimekuja, mimi ni mzinifu, nimezini. Dada huyo, dada mzuri, dada wa nguvu, pisi haswa. Basi mtume akawa anamwangalia. Mara kaja, mara kasema mara pili, mara ya tatu. Mtume akamwambia, hebu unataka nini hasa? Maana mimi sijakuelewa. Akasema mtume, mimi asema hivi, naomba unisikilize vizuri, tunatazamana. Mimi nimetoka kuzini. Nimezini kwa muda siku kadhaa zimepita, lakini hata hapa ninapoongea nina mimba ya zinaa kama uamini. Maana unaweza kusema labda kuzina ushahidi wako nini? Ushahidi wako mimi nimezini, pia nina mimba hapa, wa ana habla. Mimi nina mimba hapa ya zinaa. Nimekuja upitishe hukumu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, aha, kama una mimba nenda sasa ukalee kwanza hiyo mimba. Ukimaliza miezi 9 ukijifungua njoo tutapitisha hukumu. Yule akaona basi kama ndivyo sawa, akaenda. Mungu akajalia miezi 9 akajifungua salama, akaja. Akasema mtume nimekuja, mtoto ameshajifungua na nini. Mtume akamwambia sawa, lakini huyo mtoto ana haki kwako, anatakiwa anyonye. Kanyonyeshe miaka 2. Baada ya kumnyonyesha mtoto uje hapa. Dada akaenda akapotea miaka 2 imeisha, akamnyonyesha mtoto wake, akamnyonyesha ziwa, kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Karibia mwaka wa 3 huo bwana. Mtume anamwacha tu mzinifu huyo. Maana wewe angekuja hapo shamfukuza, hata hapo mtaani mshampiga marufuku asifike. Mtume anatoa mtu mzinifu miaka 3. Hao wanakuja, wanaongea, wanapanga, wanarudi, wanafanyaje, wana nini. Mpaka alipokuja akamwambia, lakini kwa nini wewe haumuombi msamaha Mwenyezi Mungu? Akasema mimi hasa nia yangu nataka hukumu ya Uislamu ifanye kazi. Basi Mtume akamwambia, mchukueni jamani, mumpitishie hukumu huyu, amelaqad zanat, amezini, hukumu yake inajulikana. Basi wakawa wanachukua pale Maka pale Madina, wakachukua mawe masahaba kupitisha hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampiga mpaka akasambaratika kabisa, yani akapasuka pasuka. Sasa sahaba mmoja alichukua jiwe zito akamtupia kwenye kichwa, likapasua kichwa, damu ikaruka ikamrukia kwenye nguo yake. Akasema laanaha Allah, laanaha Allah, kwamba huyu tena madamu yake ya zinaa tena yameshukia mimi hapa, Mungu amlaani huyu. Yaani yule wamempiga damu zimeruka, yeye anamlaani kwamba mzinifu huyu na damu zake za zinaa tena zinakuja kuniingia mimi hapa, anamnyanyapaa. Mtume akasema la taqul dhalik, la taqul dhalik, we usiseme hivyo, usiseme hivyo. Laqad tabat taubatan law qusmat lis-sab'ina min ahli al-madina lawasa'atuhum. We usiseme hivyo, atansho, atansho, usiseme. Hakika amefanya toba huyu dada, lau wangegawiwa watu wenye dhambi nyingi sana, watu wa Madina hapa, hiyo toba ingewatosha. Yaani watu 70, watu 70 ni madhambi ya riba ya nini, ghasia. Kwa toba ya dada huyu, kwa ushujaa wake huu, Wallahi watu wengi karibia 70 na zaidi ya watu wa Madina wangepona, wangekuwa hawana madhambi. Huyu dada ni mtu mtukufu, kuonesha mabwana hakuna kumnyanyapaa mtu. Kuna watu wananyanyapaliwa kwa madhambi, kuna watu mtu anajinyanyapaa mwenyewe au watu wanamtenga kwa sababu tu kwamba labda amelewa au kwa sababu sio alifumaniwa wapi. La, babullahi maftuh, mlango wa Mungu uko wazi. Waman ya'mal sua au yadhlima nafsa thumma yastaghfirullah yajidullaha tawwaba rahima. Yoyote atakayefanya makosa akajidhulumu mwenyewe kwa kujiingiza kwenye matatizo, kisha akili ikaja ni muombe msamaha Mwenyezi Mungu, basi Mungu anasema yupo tayari kupokea toba yake. Hakutaja aina ya dhambi. Fama dhannuka bi rabbir rahim rabbin wadud. Muda umeisha wallahi, hutuba bado kabisa. Hii ni basharaf. Jua ndugu yangu, wiki ijayo tutaunga hapa, tunataka msikiti ijae. Kuna watu wamekatishwa tamaa hata msikitini hawaji kwa sababu tu walikutwa na dhambi na shekhe, naona la nikienda ule msikiti shekhe aliniona siku ile nafanya hivi, mimi siendi. Anapita ba shekhe siku ile alinikuta sehemu fulani hivi kijiweni napiga bangi navuta nini juu, mimi siendi tena. Yaani mtu anaogopa msikiti kwa sababu kuna shekhe alimkuta pahala. Huyo shekhe mwenyewe anayajua anayofanya shoga yangu. Hey, emgao ni hatari. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.